26, tusikie Roho wa Bwana ananena nini. Kitabu cha Yohana 10:26, tusikie Bwana ananena nini. Msomaji uwe haraka, uwe haraka, uwe haraka, uwe haraka, uwe haraka. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nasoma katika kitabu cha Yohana sura wake
Yohana 10:26, Yohana 10:26.
16 inasema hivi: lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kondoo zangu.
Yesu anasema amuamini juu nyie amuko kondoo zangu.
Kama nilivyowaambia,
Twende polepole. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeomba juu ya wagonjwa mahali hapa, na Roho wa Bwana alifunua tuombe juu ya wagonjwa, lakini Yesu anarudi kusema nyie hamuamini. Sababu gani?
sababu nyie si wa kondoo wangu.
Sababu karibu kuya kwanza huku, kuya ukamate mikrofoni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tokea jana wakati nilikuwa nalala, nilikuwa na medite juu ya neno ya mchana leo, ndugu mtumishi wa Mungu. Nikasikia pana nguvu za uponyaji, pana miracle, pana uzima, pana baraka, pana ufungulivu. Na nikamwambia Mungu, sasa ni neno gani ambalo litaendana na hii maneno ambayo unanionyesha? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yohana 10:26, soma mtumishi wa Mungu.
26 inasema hivi: lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wana kondoo zangu.
Ndiyo. Yesu anasema hamuna imani juu amuko kondoo wa Yesu Kristo. Kamata Biblia pastere, naongea Kiswahili ya mzuri sana. Mungu abariki Papa Bonane tena. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu abariki Papa Bonane. Unajua mimi nasema vile. Papa Bonane ni mtumishi wa Mungu. Anatokaka mbali sana, lakini hii ni kanisa yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilikutana na Papa Bonane pale nje, tulikutana na dada umoja hivi. Nikamwalika kukanisa. Huyo dada akasema atakia dimanche prochain. Na Papa Bonane akasema Kiswahili yenyewe ilinibariki sana.
Amen.
Asema hakuna mtu mwenye anaweza fika pale mkanisa yetu na kisha aende. Haleluya. Ukiona mtu anafika mwa hii kanisa na ule mtu anaenda, ujue ule mtu akuitwa na Mungu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwa hii kanisa kuko watu tu ambao waliitwa na Mungu, njoo wanakaa humu ndani, ndio wanabaki ndani ya hii kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu ambacho kinakimbizaka watu ndani ya kanisa ya Mungu, ndani ya presence ya Mungu, ni sabale watu hawakuitwa na Mungu. Wale watu hawiko watu wa Mungu, ndio maana hawawezi kujisikia wana raha kukaa ndani ya kanisa la Mungu. Lakini watoto wa Mungu wanakaa mahali hapa kwa furaha, sababu ni watoto wa Mungu na wameitwa na Mungu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko nasema nini mtumishi?
Lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kondoo zangu.
Aha, wakati tuko tunaomba juu ya wagonjwa, kuna watu wengine wenye hawaamini. Na Yesu anasema hawaamini sababu haliko kondoo wake. Ndio maana hawawezi kuamini. Ni kusema imani ni alama ya kondoo wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dadangu, Bwana asifiwe sana. Imani ni alama ya kondoo wa Yesu Kristo.
Amen.
Kondoo wa Yesu Kristo ndio wanakuwa na imani ya vyenye Mungu iko nasema, ya vyenye neno la Mungu linasema. Papa Bonane sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema nyie hamuamini, jua muko makondoo yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani pepo condition ili uweze kufikia vya Mungu ni mpaka ukue kondoo wa Mungu. Sababu vya Mungu vinakuwa kwa njia ya imani, na imani inakuyaka kutokana na kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Oro Yesu Kristo uko natuambia hapa mamangu ya kuwa amuamini ni jua muko kondoo zangu. Manake tumeombea watu hapa kulingana jinsi Roho ametuongoza. Watu ambao wataamini ndio watapokea uponyaji. Wale ndio kondoo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana unaonaka mkanisa tunaweza ombea watu mingi.
Bamoya banapona, bengine hawaponi. Tatizo sio sababu waliomba vibaya. Tatizo ni ya wale watu ambao walioombewa. Walikuja kuombewa lakini hawana imani. Kwa hiyo maombi haina nafasi ndani ya maisha yao. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kondoo wa Mungu wanaposikia neno la Mungu wanaamini lile neno, ndipo lile neno linafanya kazi ndani ya maisha yao. Soma mtumishi.
Lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wana kondoo zangu.
Hamwamini juu hamuko kondoo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kama nilivyowaambia ninyi. Amen.
Mbona sauti yako iko nasikilika? Bwana tusaidie sana. Mimi napenda mimi na wewe sauti yetu ikuwe sawa juu wewe uko na ubiri na mimi niko na ubiri. Amen. Pale ndaenda katika roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema muamini juu amuko kondoo wa Mungu. Yaani nyi wote wenyewe amkuwe na imani humu mkanisa, amukwake kondoo ya Mungu. Yaani amukwake wana wa nani? Ndio maana mkuwe na imani. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Nyanyua mkono yako juu useme Mungu nipe imani leo. Haleluya! Kupitia ile neno vyote vyenye unapenda vikufikie kwa jina la Yesu. Eske uko na imani? Kama uko na imani nyanyua tena mkono yulu. Sema Bwana ninapokea leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Aha, anasema nini mtumishi wa Mungu?
Lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wana kondoo zangu.
Lakini hamwamini sababu nyie hamuko kondoo wa Mungu, ndio maana hamuna imani.
Kama nilivyowaambia ninyi.
Kama nilivyowaambia nyinyi, kondoo zangu wanasikiaka sauti yangu.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua,
Anasema ya kuwa yeye anajua makondoo yake.
nao wananifuata.
Twende pole pole. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema kuwa yeye Yesu anajua kondoo zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kondoo zake wanafanya nini?
Namjua.
Soma. Na kondoo zake
27. Kondoo zangu wanasikia sauti yangu.
Munasikia? Kondoo ya Mungu inasikia sauti ya nani? Mungu si ndiye mchungaji wa kondoo. Kondoo zinapaswa sikia sauti ya nani dadangu? Kondoo sasa zenyewe zisikie sauti ya mchungaji. Eske zile kondoo na ni kondoo zenyewe zina il faut zipate discipline. Tu azitake kusikia sauti ya mchungaji. Or mchungaji ndio mwenyewe anaongozaka kondoo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Yesu anasema kondoo zake wanasikiaka sauti yake. Lakini nyi wenyewe hamuko munasikia sauti yake, hamuko kondoo zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hamuna imani, ndio maana mnashindwa kuamini. Hata kama tunaomba hakuna kitu kinatendeka juu imani ndio inatuma vitu vinatendeka. Endelesha papa.
Nami ninawajua,
Yesu anasema anajua kondoo zake.
nao wananifuata.
Kondoo wa Yesu wanafanya nini? Kondoo ya Yesu wanafataka Yesu. Me uko unajiita kondoo ya Yesu, me uko unafuata shetani. Esko kondoo ya Yesu? Unajiita kondoo ya Yesu, me wewe ule mubusharati. Esko kondoo ya Yesu? Unajiita kondoo ya Yesu, me wenye ule mumatetano. Esko kondoo ya Yesu? Kondoo ya Yesu inafuata nani? Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio kisha
28 nasema hivi, nami ninawapa uzima wa milele.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni promesse Yesu anapromettre mama pasteur kondoo zake. Alianza kusema kondoo zangu wanasikia sauti yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kisha akarudi akasema nyie amuko munaamini juu amuko kondoo zangu. Eske batu iko wanasikia niko nasema? Yesu iko na détailler très bien. Anaonesha ka peko kipindi, peko groupe ya batu benye habiko makondoo ya Yesu. Bale batu hata tunahubiri namna gani, hata tunatabiri namna gani, batabakiaka gisi biko tu, habatabadilikaka. Je, ya nini? Sio kondoo wa Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Hata Nahubiri namna gani juu ya upendo, batakuwa tuna chuki juu sio kondoo wa Yesu Kristo. Bwana tusamee. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nyie hamusikie sauti yangu juu hamuko kondoo zangu. Make ni kode yenye iko kukondoo na mchungaji wa kondoo. Wakati nikingaliki Kongo, nilikuwa naona bangere, ndio kwa nabaita bangere, bachungaji. Balikuwa na mumasauti wao mwevi, biko na mambuzi za mingi au mangombe. Utasema unaona mangombe zote zinamfuata.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kondoo zinajua sauti ya mchungaji. Au mwingine asikia anapiga sijui anasema kwa kitu gani hivi au sijui anafanya nini. Ndio kondoo zishajua. Zishakuwa na kodi ya mchungaji. Zinasikiaka anasema nini? Zinasikiaka anataka nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema sema Yesu Kristo atafanya nini? Atapatia kondoo wake nini?
Uzima wa milele.
Atapatia kondoo zake nini?
Uzima wa milele.
Yesu Kristo atapatia kondoo zake uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama uko kondoo wa Mungu hapa, ujue ya kuwa Yesu Kristo amekuahidi uzima wa milele.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Ahadi ya uzima wa milele iko juu yako, we kondoo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana kondoo wanatii sauti ya mchungaji na wanafataka nani? Mchungaji. Ile kloka iko red ama iko fed? Iko red. Amen. Maana sasa iko kloka ntreton. Moto tunaenda bien na makloka. Masaa zingali za mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ambao umeombewa hapa, ninarudi tena, pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kondoo za Mungu ndio wanapokea, niko nasema pokea uzima kwa jina la Yesu. Na maandiko nasema kondoo za Mungu anasikiaka sauti ya Mungu. Kama naona unasikia hii sauti siku ya leo, iwe kwako kulingana na imani yako. Mungu akuponye kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana akupatie kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ili yote litakufikia kama unasikia sauti ya Mungu. Eske unasikia sauti ya Mungu? Unaweza kuwa na kuyoko mukanisa ya Revelation Church na usikiake sauti ya Mungu. Ndio ule mtu mwenyewe anakuyaka abadilikake, abarikiwake, hakuna furaha, ni ule ule tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kondoo ya Mungu hata katika shida anakuwa tuna furaha. Juu anajua mwa ile periode ya shida pana kitu Mungu iko na muandalia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ayubu akageukia bibi yake akamwambia, wewe mwanamke uko mwanamke mjinga, uko mwanamke mpumbafu. Wewe imagine niambie bibi yangu Jolie vile, uko mwanamke mpumbafu. Mwa Swede ile siku ananitupia masashe nje, mbunyumbe inaisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile siku ni vita. Kama unaweza niita pumbafu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nyie mjue mwanamke nyie. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo mimi nasema vile juu bibi ya Ayubu alikuwa anapenda Ayubu sana. Hey, eske alikuwa anamchukia? Bibi ya Ayubu alikuwa anapenda Ayubu sana. Lakini maandiko yanasema wakati aliona shida zinakuwa mingi sana, shida zinamfulumia sana. Or Ayubu alikuwa mtumishi wa nani? Mungu alipashwa mulinda Ayubu asiingie shida za vile. Bibi ya Ayubu akaangalia akasema, ni huyu ni Mungu gani munaombaka? Mungu gani mwanaweza kukuacha msituasio ya hivi? Sumulaani basi ujikufia yako, mbona isha kufa tu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio saa Ayubu aliletaka ile langaji, uko mwanamke mpumbafu wewe.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ni sababu Ayubu alikuwa ashajua kode na sauti ya Mungu. Alikuwa anajua kama hiyo ni mapito. Ni mapito tunayoyapitia hapa chini ya jua. Ni mapito tunayoyapitia hapa chini ya jua. Kuna mapito ambayo sherti tupitie, mchungaji. Na haimaanishi ya kuwa hatuko wana wa Mungu. Haimaanishi ya kuwa tumemfanyizia Mungu dhambi. Hapana, ni mapito tu. Lakini kuna mahali ambapo Bwana anatupeleka.
Amen.
Ni mahali pa muujiza. Ni mahali pa kimya. Ni mahali pa ufungulivu.
Amen.
Ni mahali pa baraka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Soma mtumishi.
28 nasema hivi: nami ninawapa uzima wa milele,
Ndio. Anaahidi kondoo yake uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa sana.
nao. Amen.
Yesu anatuahidi uzima wa milele mama. Ni kusema shi wote wenye tuko hapa, kama kweli tuko kondoo wa Mungu, parapande kilia, shi wote tunaenda mbinguni. Bangapi wanaamini parapande kilia, shi wote tunaenda?
Amen.
Ukiona Mkristu iko na duty ya parapande kilia, haiko saa hataenda, ujue ule Mkristu uko na shida ule. Haleluya. Papa, Yesu anasema nini juu ya kondoo zake?
Nao hawatapotea hata milele.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Papa, Yesu anaturasire. Anasema shi kondoo zake hatutapoteaka nini?
Hata milele.
Hatutapoteaka hata nini?
Hata milele.
Sasa ukiona Mkristo mchungaji iko na dute siku ya kunyakuliwa, anakuwa na boga. Hey baba, mwisho wangu itakuwa je Mungu? Baba, usinisahau baba. Mungu kanisa ikienda baba, ndabakia wanani Mungu? Baba, baba nisaidie Mungu. Yes, Mungu anasema nini juu ya kondoo zake?
Nao hawatapotea hata milele.
Na hii Yesu Kristo ameshaturasire. Anasema kuwa sisi kondoo zake hatuta amwake ni pastor ndio anasema. Me Yesu mwenyewe atakia chukua kanisa.
Amen.
Ndio mwenyewe anaturasire. Haleluya.
Amen.
Anasema kondoo zake hazitapotea milele papa. Amweke tu usikue kondoo wake. Yaani mashaka ambao unaweza kuwa uko nayo na uishaokoka, ni jua uyakuwa kondoo. Damu amini. Mashaka ya imani yako ni jua uyakuwa kondoo. Bwana Yesu atusaidie. Yaani inabidi tujikaze tuwe kondoo za Mungu. Sababu peko promise ya kondoo za Mungu.
Amen.
Na promise ni gani?
Hawatapotea hata milele.
Jamais kondoo za Mungu hawezi potea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nini kondoo haziwezi potea? Dada yangu kwako na mtoto kule nyuma, kuya kidogo mama, unisamee. Mimi najua unasikia mahaya iko samee. Mungu atakutia nguvu. Usisikie haya.
Amen. Amen.
Tuko hapa mkanisa, tuko bakaka yako, tuko baba wako, wadada yako, shi wote tuko tu mtu kondoo za Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mumpigie udada yetu mikono. Sikisi kwa nakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen, amen. Dadangu, si mtoto wako huyo? Jina yake nani?
Rajabu.
Dadangu, peko kitu yenyewe naweza tuma nachukia Rajabu.
Hapana.
Eske Rajabu akikunyambia hawezi mchukia?
Hapana.
Kweli?
Ndiyo.
Kitu gani ya mubaya yenyewe Rajabu akikufanyizia unaweza katala Rajabu?
Hakuna.
Dada unisamee. Sema tuko mbele ya Mungu hapa. Kitu mwanzo sasa mimi kose Rajabu akinifanyizia hivi ndeza mukana, mimi nasema haiko tena mtoto wangu na mimi namukana kabisa. Kitu moja sema haya.
Hakuna kitu ambacho
Rudilia.
Hakuna kitu ambacho nachamchukia mtoto.
Amen.
Kuya papa, unisamee. Hii ni majibu ya mama Rajabu, ni majibu yake anasema hapa mkanisa. Eske unazania ni juu ya nini mama Rajabu anajibia vile? Unafikiri ni juu ya nini?
Ni kwa sababu ni mtoto wake.
Tunasikia bien?
Ndio.
Maana yake ni question ya damu. Eza eloko ya makila.
Amen.
Ni question ya damu papa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Papa, unajua kama nyumba ya kwako inaingia ndani moto iko na lungula. Naona kia na gari, unakuwa na gari, unafika mule mwako unakutana Grace, Neema na Petit Enoki biko mutirisha na dirisha inafungiwa. Me unawaona na moto iko na waka mule munani mkoridoro. Batu yote wanaweza ogopa. Me wewe juu ni kesio ya damu. Ile saa utakimbia kwanza mwa ile moto. Utaenda kamata watoto yako wote kwanza ile saa ulitika ulungule. Unashuka nao na unalungula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utakuya jua kama ulilungula, me watoto waishapona biko nje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwende ikala, Mungu awabariki sana. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Njoo gisi Yesu Kristo anakuwaka vile na sie kondoo zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kesio ya damu. Anasema kwa kupigwa kwangu mulipona. Kwa kupigwa kwangu mulipata uzima. Kama Yesu Kristo alitika avale uchi kumsalaba, bakamutemea mate papa Bonane. Yesu Kristo wa Yohana 1:1, mwanzo palikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, huyo neno akaona haikukuwa vema akae kama Mungu kule mbinguni, akakubali kushuka chini, akavaa mwili saa yako na yangu. Batu balikuwa wanamwangalia banamwita mtoto wa Maria na Joseph, lakini kumbe alikuwa neno ambaye aliyeumba mambo yote. Lakini ili wewe na mimi tukombolewe, ili wewe na mimi tuitwe wana wa Mungu, alikubali kujishusha. Na njo anatuahidi nini?
Uzima wa milele.
Anatuahidi uzima wa milele. Sababu yeye aisha kufa deja, shi hatupashe kufa tena. Na ndio maana maandiko yanasema hatutakufa, tutafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Hatutakufa tena, tutafanya nini? Tutaishi. Lakini hivi vitu yote wenye tuko tunasema hapa binarudia kule mwanzo. Nyie hamuna imani, jua muko kondoo zangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani hii maneno iko na neno juu ya kondoo spesialement wa Mungu. Spesialement juu ya kondoo wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema hatutapotea, ni kitu ya kwanza. Ni kusema mambo ya uzima wa milele dadangu ni promese yetu. Madhaifu yetu haiko njo tatupa tunakosa kwenda mbinguni. Si tulisikia majibu ya ule dadetu? Si tulisikia majibu yake?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hey! Mtoto wangu anaweza nikosea, ndamwadhibu. Juu ni mtoto wangu. Meski atageuka mtoto wa mwingine? Mtoto wangu akikukosea anakuwa wangu? Si ni wako tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Vile vile ndio tunakuwaka mbele za baba yetu ambao ni Mungu. Na ndio maana anasema hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu, tukirudi kwake tukamlilia huko mbinguni atatusamehe dhambi zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Maliza pale mbio mbio, anasema hatutapotea kamwe na tutafata nini?
Wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkononi mwangu.
Sikia hii declaration papa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kusema hata shetani Hata mapepo, hata balozi habana uwezo ya kututosha mu mikono ya Yesu.
Amen.
Papa mjakazi wa Mungu, hakuna mtu mwenye kuna uwezo ya kututosha mu mikono ya Yesu. Paske fasi mo kwenye tuko sécurisé très bien ni mu mikono ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana anasema hakuna nani,
Wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkononi mwangu.
mapepo haina uwezo ya kukutosha mu mikono ya Yesu. Magonjwa haina uwezo ya kukutosha mu mikono ya Yesu. Shida haina uwezo ya kukutosha mu mikono ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna mtu mwenye kuna uwezo ya kutosha kondoo mu mikono ya Yesu Kristo. Nani mwenye anashinda Yesu nguvu? Nani? Shetani anashinda Yesu nguvu? Mapepo anashinda Yesu nguvu? Eske balozi wanashinda Yesu nguvu? Batu ya kwanza kubujinga ni balozi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo najua mtasema, mtumishi, kwenda polepole pale balozi wanakuwa danger. Balozi wanakuwa danger. Kama humu mwa hii kanisa peko mulozi, aokoke kwa jina la Yesu aende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuko na lazima balozi yote ya Swede mukuye mu Revelation Church. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umu mu Revelation Church mutaokoka.
Amen.
Yesu atabalave, Yesu atabapurifie na mutageuka wajakazi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mutabadilika, mutakuwa manabii wa Injili, sababu Yesu Kristo alikuja ili watu waokoke. Yesu Kristo alikuja ili watu wapone. Yesu Kristo alikuja ili watu waende wapi? Mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mlozi mwenye anashinda Yesu nguvu. Yesu Kristo ana nguvu zinazokaa juu ya manguvu zote. Yesu Kristo ana uwezo unaokaa juu ya uwezo wa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii ni ahadi, ni assurance. Mimi ninaamini Yesu Kristo.
Amen.
Ingekuwa siamini Yesu, siwezi sema hii maneno. Eske tuko tunaelewana? Mimi nasema hii maneno juu mimi naamini Biblia ni kweli.
Amen.
Biblia ni kweli. Ninaamini Yesu Kristo ana uwezo. Na ndio maana shi wote tunaikala hapa. Tutaogopea balozi nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ingekuwa balozi wanakuwa na nguvu ya kutufanya mabaya, kama ishatufanya mabaya tokea zamani. Mais juu tuko rassurés, tuko mu mikono ya Yesu Kristo. Anasema nini? Hakuna mtu mwenye iko na uwezo ya kututosha mu mikono ya Yesu Kristo. Ni kusema hivi, ukiona mlozi alikugusa, ujue ni Yesu Kristo alifungula mlango na kapermettre ya kugusa. Ile saa mwenye alifanya kazi haiko mlozi, mwenye alifanya kazi ni Yesu Kristo aliyeruhusu mlozi aingie kwako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Wakati shetani alikuwa anatembea mbinguni, mkitabu cha Ayubu, akakutanana na Mungu. Papa Bonane, shetani akafata Mungu, Yesu. Akamwambia, shetani akusema kitu. Biblia inasema nini? Ayubu 1:1. Ayubu 1:1. Asante Roho wa Mungu. Ayubu 1:1.
Tunasoma katika kitabu Yobu 1:1.
Haleluya. Ndio.
Kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake Yobu.
Ndio.
Mtu yule alikuwa mkamilifu na mwenye haki.
Nafikiri ushuke uanze ku hapa 5 na ilikuwa
Na ilikuwa wakati siku za karamu zilipokuwa karibu kwisha, Yobu akatuma na kuwatakasa.
ndio. Ndio. Hapana, na nafikiri 6, anza 6.
6 inasema hivi.
Asante Papa Bonane. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Da Esther uko pale. Eske neno uko naingia kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Pokea Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Soma papa.
Basi ilikuwa siku moja wakati wana wa Mungu walipokuja kujiweka mbele ya Bwana, naye Shetani alikuja katikati yao vile vile.
Ndio. Ndio. Twende Pole pole, si unaona kama shetani naye alikuwa katikati? Eske Mungu alimfukuza? Mungu aliacha shetani akuye katikati ya watoto wake. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Mungu aliacha shetani aingie bien. Chucho mapenzi ya Mungu shetani akuye pale. Chupeko kazi Mungu iko nataka shetani afanye pale. Juu utukufu wa Mungu uonekane. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inabidi magonjwa ikuje kwako juu uzima uonekane. Bwana Yesu apewe sifa, mama kiongozi. Inabidi majaribu yaje kwako ili mshindaji anayeitwa Yesu Kristo afanye kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na anapofanya kazi ni sababu ya utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na anapotukuka mbingu zinafurahi na kila watu wengi wasioamini wanaamini sababu Mungu ameonekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa nataka pale kwenye shetani alianza kuongea na Mungu, akamwambia mtumishi wako Ayubu iko kule juu afanyake iko na kila kitu. Me Mungu juu akamwambia shetani, ule ni mtumishi wangu, mimi namwamini. Shetani anasema unamwamini juu iko na kila kitu, unamwamini juu iko boss, unamwamini juu iko na makuta, unamwamini juu akose kitu. Haleluya. Mungu akamwambia shetani nini? Mungu akaona kama shetani iko mu materiel, mu vitu vya kuonekana.
Amen.
Ndio Mungu akaona shetani iko pale. Or Mungu yeko mu interieur, mu spirituel, mu vitu yenye havionekane. Or bile yenye havionekane ndio vina produire hivi yenye viko vinaonekana. Ni kusema mtu mwenye iko na imani, hata hivi vyote vinaenda, imani yake itaumba vingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akamwambia shetani, wewe ndio ubebe vyote. Shetani akaenda akabeba vyote. Me Ayubu aliendelea kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni sababu Ayubu alikuwa ni kondoo wa Mungu. Alikuwa anajua langaji ya Mungu. Alikuwa anajua kama shetani anabeba vyote, anabibeba juu Mungu ndio alitolere. Mungu ndio aliruhusu. Mapenzi ni ya nani? Ni ya Mungu. Utukufu ni wa nani papa? Ni wa Mungu. Ayubu akaambia Mungu, Mungu ndio alinipatiaka na Mungu ndio anapeleka. Utukufu ni wa nani? Or ni shetani ndio alipelekaka. Shetani ndio alipelekele vitu. Me Ayubu anasema Mungu alinipa na Mungu anafanya nini? Eske twende pole pole. Shetani ndio anapeleka. Shetani ndio anaua watoto ya Ayubu. Shetani ndio anabeba mali ya Ayubu. Shetani ndio anafanya ile kazi zote. Me Ayubu anasema hivi, Mungu ndio alinipa na Mungu ndio anafanya nini? Manake Ayubu apatie hata shetani place mu maisha yake. Ayubu apatie hata shetani place mu maisha yake. Kama mimi nagonjwa ni juu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama niko na shida leo ni juu ya utukufu wa Mungu. Na mwimbaji akasema unizarau leo tu lakini kesho utanishangala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama leo nikingaliki mupozisio ya chini ni juu mbingu zinataka nikuwe kwanza vile. Me sitabakia pale. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Kuna mahali ambapo Mungu ananipeleka. Rudilia tumalize ile andiko tuombe Mungu.
Mstari wa 6.
Hapana, rudilia kule ku Yohana kwa tulianza. Munachoka, mimi najua munachoka. Tunataka maliza, tuombe Mungu.
Yohana sura 10 mstari wake wa 26. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wana wa kondoo zangu.
Ndio.
Kama nilivyowaambia ninyi.
Ndio.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua, nao wananifuata. 28.
Amen.
Nami ninawapa uzima wa milele.
Amen.
Nao hawatapotea hata milele. Wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkononi mwangu.
Haleluya.
29.
Ndio.
Baba yangu aliyenipa hawa ni mkubwa kupita wote.
Ndio.
Na hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkononi mwa Baba zangu.
Haleluya. Achia pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunafungula kitabu cha Ebrania 11 mstari wa 6 tunamaliza. Ebrania 11:6.
Waebrania 11 mstari wake wa 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana
6. Twende polepole.
Anasema sababu pasipo imani haiwezekani upendeze Mungu. Maana hata kama uko naabudu, unasifu, unaomba, unaimba, kama hauna imani, Mungu hakuna vile unapendezwa navyo. Bwana apewe sifa sana. Or tulianza kusoma kule, anasema amuamini juu muko kondoo zangu. Hapa anarudia anasema pasipo imani hauwezi mpendeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema nyie hamuamini juu hamuko kondoo zangu. Kisha hapa anarudi anasema pasipo imani hamwezi nipendeza. Maana wale watu wote wenye hawana imani ni wapagani. Ni wapagani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Juu mpagani ndio anaishi maisha ya dhambi yenye haipendeze Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani, watoto wa Mungu, na imani yetu kwa Mungu isikuwe ya kuyumbayumba, ikuwe na msimamo. Tunaamini Mungu, tunamwamini Mungu. Tunajua Mungu ana uwezo, ana uwezo ya kukanyaga shetani, ana uwezo ya kukanyaga magonjwa, ana uwezo ya kukanyaga kila kitu. Na Mungu akikulinda hakuna mtu mwenye anaweza kufanya lolote. Na ukikutanwa na kitu ujue mbingu njo zilitolere ile kitu ikukuti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Sababu wako mtoto wa Mungu, uko mtoto wa promesse, unatembeaka na promesse. Hauko sawa mtoto mwenye hauna promesse. We mtoto wa Mungu unatembeaka na promesse. Na baba mwenye iko baba mwema analindaka watoto zake. Anaweza etika akufe juu ya watoto yake. Baba yetu Yesu alitikaka na akakufa juu yako, juu yangu. Ndio baba mzuri yule mwenye anapiganaka juu ya watoto yake, mwenye anaweza defendre watoto yake. Na baba yetu ni baba mwema kabisa. Juu ya nini? Anapiganaka juu yetu, anatutetea, anatuponya, anatuinua, anatubariki, anatufanyizia vyote vyetu tunapenda. Na ndio maana maandiko yanasema, na kila atakaye amini amepata uwezo ya kufanyika kuwa nani? Mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama unaweza simama kwa miguu yako mbili, tumuombe Mungu. Tushukuru Mungu juu ya hili neno. Haleluya. Utaomba Mungu, tumwambie Baba, asante juu ya neno lako. Leo unipatie imani kamilifu. Niwe Mkristo ambaye ninatembea na imani. Hata